Na ndio ule mmoja alizoa gari ya moshi, Kiswahili cha kwetu, gari ya moshi wa kupika chai kwenye ibriki, kakiona kile kifuniko kienda kinaruka ruka, buli sisi na buli, mafahamu. Alizoa gari ya moshi, gari ya moshi tunajua gari ya moshi sio? Mpaka siku hizi mpaka uzungumze Kizungu ndio utakuwa mtu wewe. Training, training. Siku hizi ukizungumza Kizungu mtaalamu wewe. Ukizungumza Kiarabu darueshi ule, mafahamu. Ndio tulionao ulimwengu wa kisasa. Tutake tusitake ndivyo ilivyo. Utake usitake ndivyo ilivyo. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hata ukitaka urudi huwezi, ndivyo ilivyo. Msale Mtume, ndivyo ilivyo. Zamani watu walikizaa nyumbani kitanda cha kamba. Sote sasa hivi sote tumezaliwa nyumbani kwa kitanda cha kamba, sio? Tukiweka na moto chini kina mama kule. Sasa hamuwezi mpaka mwende hospitali, na ukitokenda hospitali utadhurika. Ni lazima uende hospitali. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sijui umenielewa vizuri. Huwezi sasa, huwezi. Na ukizaa nyumbani utadhurika, utapata tabu, utapata shida. Mfahamu? Kwa sababu nini? Tabadulati zile ya mambo. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni neema ya kwanza kakupa Mwenyezi Mungu, kwanza akili, kisha kakupa na katika mwili wako siha, afya, mfahamu? Mambo mengi sana kwa afya, utajiri, nini mengi kakupa Mwenyezi Mungu. Ni neema hii, ni neema tu dunia akakupa. Kisha Mwenyezi Mungu akakupa neema tu dini kwa wale ambao kwamba wao waliweza kuongoka. Neema tu dini bitawfiqillah, kwa kuwafikia Mwenyezi Mungu ukaingia kwa Islamu. Nafahamu? Wazi ni'matul Islam, neema ya Uislamu. Bila hapa ni daraja mbili tatu. Kuna alislamu ala al-umum, walislamu ala al-khusus, walislamu ala al-khusus al-khusus. Uislamu kwa neema ni Uislamu kwanza kuwa Muislamu. Hii ni neema kubwa, ni'matul umum. Kule kuwa Muislamu, alhamdulillah, kule kuwa Muislamu wewe ni neematul umumi ile. Umepata neema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neematul umumi. Kisha Mwenyezi Mungu akampa taufiki, akapata neematul khusus kwa atakaye. Hiyo neematul khusus ni ipi? Neematul khusus ni tawfiki ala taati llah wa ijtinabi ma nahahu wa imtithali awamirihi. Ni kule baada ya kuwa wewe ni Muislamu ukaipata ni'matul umumi au ni'matul ami au ni'matul umumi, kisha ukafikiwa katika kutendea kazi wa Uislamu ala taati llah, mafahamu, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min awamirihi wa wajibatihi wa ijtinabi nawahi, na kuepuka ile makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Wa ni'matu khususi lkhususi, salli alayhi, mafahamu? Ni ile baada kunta musliman, ulikuwa Muislamu, kisha Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ya taatu. Hii ni taufiki min Allah. Ni wangapi kama sisi hawako misikitini nao ni Waislamu? Ma wafaqahu Allah bi ta'atihi wa hum muslimun wa ya'tarifuna billah wa ya'tarifuna bi rasulillah, lakini Mungu akuwafikia ala taatihi, wamepata ni'matul umumi, lakini ile ni'matul khususi hawakuipata. Bitawfiqillah ala taatihi wa itinabi nawahi, hawakipata yale ambayo kama ni ya wajibati na makatazo. Kisha kuna ni'matul khususi al-khususi, ni ile Mwenyezi Mungu baada ya kupa taufiki ni'matul umumi kunta musliman, akakupa na ni'matu tawfiq ala wajibati llah, ukaingia katika zile zawaidi ya wajibati. Hapo wewe uko katika ni'matul khususi al-khususi ala zaidil wajibati, ala zaidil wajibati, manake sunani wanawafili, mafahamu. Baada kutoka katika umumi ukaingia wapi? Khususi, ukaingia katika al-khususi al-khusus, mafahamu. Kwa hivyo nawafili.
Nawafili zile tuzijuazo zile rawatibi, nawafili za somo, nawafili za zaka, nawafili za hija, nawafili ala dhalika, adhuha, rawatibu ala mafama witri hizo, ukapanda umetoka uko katika ya nini, alkhususi alkhususi. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, tumefahamiana dhukuru. Basi tajeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko juu yenu, kwa kufanya wewe kwanza ni binadamu, akakupa taufik, mafahamu, akakupa siha, akakupa afya, akakupa mapesa, akakupa chakula kizuri ukala, akakupa kutembea. Neema hii ishukuru. Ya pili neematu dini, ndio hiyo neematu dini, na hakuna neema kubwa kama neematu dini, neema ya dini. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakunyima neematu dunia, lakini akakupa neematu dini, fa anta, wewe ni faizun, ni mtu mwenye kufuzu, sababu mwisho wako fil janna. Lao Mwenyezi Mungu alikukosesha neematu dunia, asikupe neema ya dunia, akakupa mitihani mitihani, lakini akakupa neematu dini ambapo kama na tawfik min Allah bi ta'atihi, ukashikamana na taa Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini uko hoi upande wa dini, basi kwako wewe ni neema kubwa na ni raha kubwa, sababu akhiruka, mwisho wako fil janna. Na lao Mwenyezi Mungu akakupa dunia lakini akakosesha akhira, akakosesha dini, Mwenyezi Mungu asijalie ya Rabbi, basi ujue wewe uko katika hasara, khasirta fi dunya wal akhirah, akhiruka fi nar, mwisho wako wewe uko motoni.